Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida, amma ba'du. Ndugu Mheshimiwa Kadhi Mustafa na naibu wake, ndugu yangu Naibu al-Qadhi, mshauri mkuu wa Mufti na ndugu wote tuliohudhuria hapa, mashekhe na maimamu na wanahabari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia katika siku ya leo kukusanyika katika sehemu hii kwa kukabidhiana na ndugu yangu na mdogo wangu Sheikh Hassan majukumu ya kuongoza Baraza Kuu la Masheikh na kusimamia muundo au mpangilio mzima wa kilte ya Kiislamu katika nchi ya Burundi. Ni kwamba hii dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama tunavyoifahamu inatuwekea wazi na inatubainishia mfumo na utaratibu wa namna ya watu kusaidizana kwa ajili ya kuendeleza. Lakini linalonifurahisha ni kwa sababu nahisi tuko pamoja na ndugu zangu ambao walikuwa sehemu hii, nahisi kama hawajaenda mbali, ni kama tuko nao. Sheikh Hassan, Sheikh Bashir, hao tuko nao, hawajaenda sehemu yoyote, lakini ni lile tu limebadili nafasi kwamba atayekuja hapa asaini hiki na kile ni fulani, lakini atayotendwa yote na imani kwamba tutakuwa pamoja na nguvu zao walizozitumia na bado tunaendelea kuzitegemea kwamba ziendelee kufanya kazi. Kwa kifupi ni kwamba sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mheshimiwa Mufti kutuchagua katika idadi ya mashekhe ambao ni wengi katika nchi ya Burundi, lakini akaamua kuchagua mashekhe 11 sawa na alivyopanga mwenyewe, na miongoni mwa 11 wakawa wametoa sauti nyingi zikawa kwangu kwamba niwe kiongozi wa baraza hilo, na ndugu yangu akapata sauti za kufata awe naibu. Haya si ujanja wetu, lakini Mwenyezi Mungu aliyapanga hayo, na haimaanishi kwamba tulikuwa na ujuzi zaidi na experience zaidi kuliko wengine, lakini Allah ametayarisha hilo kutokea na likawa hivyo. Kwa hivyo jamii yetu ya Kiislamu tunawaomba hiki chombo Baraza Kuu la Masheikh, licha kwamba katiba ambayo inatuongoza na ambayo imepasishwa imeeleza mfumo wa gisi baraza linapaswa kuwa baraza pana na baraza la usimamizi ambao ndio hili la watu 11, ambazo baraza hizo zinakuja kwenye majukumu na kuondoka kwenye majukumu kutokana na ujio wa mufti. Siku ya kwanza tu mufti tunakutana, alipotuteua nafasi hii, hili nilimwambia na nitaendelea kulisema. Mheshimiwa Mufti, Umetusomea katiba inavyoeleza baraza la mashehe linavyoendelea kuwepo katika jamii yetu, lakini iwapo muono wetu utaendelea kuwa hivyo, iko siku tutaipoteza dini ya Uislamu nchini. Baraza Kuu la Mashehe haliwezi kuwa hewani, linaletwa mufti akiwa na akiondoka linaondoka. Hii ni kuipoteza dini. Baraza Kuu la Mashehe ni kitengo hakiwezi kutetereka katika jamii, ni chombo kinabaki huru, kiendelee kuwepo thabiti. Mufti akiwepo, mufti akiondoka, Baraza Kuu la Mashehe haliwezi kutetereka. Hilo Mwenyezi Mungu akitujalia, mufti akiunda kamati zake zote na Assemblée Générale ikawepo, tutaomba hicho kipengele kitazamwe, namna ya kuiweka Baraza Kuu la Mashehe la kudumu, kama la watu 11 ambao watakuwa naenda kwenye mambo ya siasa ya kushindikizana na mufti, wanaweza kuwa nabadilika sawa, lakini baraza kuu liendelee kuwepo, ili humo ndio wanachukuliwa mashehe watayekuja katika kuongoza jamii ya Kiislamu pamoja na mufti, kwa sababu dini ya Uislamu ni mashehe. Kwa hivyo itapokuwa mashehe, mufti akiondoka na wao wanaondoka, iko siku atakuja mufti, Allah anajua, na atawachagua mashehe ambao anawajua yeye, na hivyo jamii itaharibika. Kwa hivyo hilo ni la kwanza katika yale ambayo nilimuomba mufti, na mpaka sasa naendelea kuliyasema kwamba hatutokuwa na utulivu rohoni midhali Baraza Kuu la Mashehe ni chombo kimeelea, kipo wapo mufti atakuwepo, muhula wa mufti ukiisha na Baraza Kuu la Mashehe linaondoka. Hilo jambo halitokuwa jambo sahihi katika kuweka Uislamu wetu mzuri katika maisha ndani ya jamii yetu. Mambo mengine ambayo yamo ndani ya katiba mpya sawa na majukumu ya Baraza Kuu la Mashehe tutakwenda nayo sawa na yalivyo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila wakati na kila mara litapoonekana jambo kwamba linahitaji kutazamwa vizuri kwa ushauri, kwa pamoja tutashauriana ili tuweze kutazama kinachofaa zaidi. Sintokuwa na mengi ya kuelezeni, lakini ni fursa pia inabidi niweze kuwapa kwa mwanga tu. Wakati nilipokuwa napendelea kuwepo katika Baraza Kuu la Masheikh, nilikuwa nataka nije kuchangia fikra ambazo nahisi zinaweza kusaidia pamoja na ndugu zangu wote tuweze kuwajenga jamii yetu ya Kiislamu hasa kidini, katika kuweka mfumo mzima utaijalia jamii ya mashekhe katika nchi ya Burundi turudishe nafasi yetu na hadhi zetu, na jamii iendelee kuwategemea mashekhe kama ndio viongozi wao kama inavyosema dini ya Kiislamu. Labda kuna pointi kama 10 nitataja kidogo kidogo, moja moja kwa dakika chache. Pointi ya kwanza na ambayo ni muhimu sana, ambayo naona itakuwa ni jambo la kwanza Baraza Kuu la Mashehe kuanzia kulifikiria, ni kujaribu kuondoa umbali ambao uko baina ya mashehe. Huyu umbali wa mashehe kutosogeleana, tujaribu ili jambo tuliondoe kadiri Mwenyezi Mungu atatuwezesha, mashehe tusogeleane, wawe kama ni familia moja. Sawa hawa ambao watakuwa hapa kwenye majukumu au wale ambao wako nje hawakuwa kwenye majukumu, au wale 30 ambao wanatakiwa tuwakusanye. Kwa jumla, kila anaitwa shekhe ajihisi kwamba ni familia pamoja na wenzake. Ili jambo tujitahidi tuunde utaratibu wa kuwakusanya mashehe ili hizi tofauti ambazo zinaibuka za kutofautiana maoni inakuwa ni sababu ya kutengana. Mwenyezi Mungu atujalie hili jambo tulivuke, kwa sababu hatutowakusanya Waislamu na lihali sisi ambao ndio wenye kuwakusanya bado tukingali na umbali. Kwa hivyo la kwanza kabisa tutajihimiza kwalo Ni hilo la kuhakikisha tumetoa umbali, masafa yako baina ya Waislamu, baina ya mashekhe yameondoka, watu wamekurubiana. Kwa nini tukikurubiana? Ni kwa sababu tuwe na muono mmoja. Tukishakuwa na muono mmoja, kutembea na kupiga hatua itakuwa ni wepesi sana kwetu sisi. Kipengele cha pili ambalo tutahakikisha kimefanyika ni haya ametuhimiza na ametuhusia naibu alqadhi mstaafu, ni kujaribu kukusanya mashekhe ambao watakuja kushirikiana na sisi katika ushauri na kujenga, yani kuendeleza masuala haya ya uongozi wa Baraza Kuu la Mashekhe, Baraza Kuu Pana. Baraza Kuu Pana la Mashekhe ni lazima liundwe baada ya miezi mitatu au kabla ya miezi mitatu haijapita tokea sisi kupewa haya majukumu. Kwa hivyo hilo tutajitahidi, Mwenyezi Mungu akipenda, kukusanya mashehe baada ya kuondoa umbali baina yetu, tutakuwa ni kama tumesogeleana. Hivyo mashehe 30 watakusanyika ili tuunde kalima, jamul kalima, tukusanye neno letu liwe moja, halafu iwe sababu ya kuwakusanya Waislamu sehemu moja. Mashekhe wakiwa na neno moja, Waislamu kukusanyika kwa sehemu moja, hilo Mwenyezi Mungu atajalia litafikia insha Allah. Nukta ya tatu katika kazi ambazo tutakimbizana kuzifanya kwa karibu ni kurudisha ile haiba ya mashekhe katika jamii yetu. Sehemu zote ukipita leo, anayepigiwa mfano mbaya ni shekhe, anayesemwa vibaya ni shekhe, na hiyo wanapata nafasi kwa sababu ya ule umbali huko baina ya mashekhe. Kumbe mashekhe tukikurubiana tukarudi fasi moja, haiba na ile personalite ya mashekhe itarudi. Tujitahidi kurudisha haiba ya mashekhe kama viongozi wa dini, kwa sababu mashekhe ndio viongozi wa dini. Akubali mwenye kukubali au akatae mwenye kukataa, lakini mashekhe ndio viongozi wa dini kwa sababu wao ndio warithi wa mitume. Alulamau warathatul anbiya faman akramahum faqad akrama Allahu wa rasulahu. Viongozi wa dini ni wanavyoni, ndio warithi wa mitume. Wale watakae waheshimu wamemheshimu Mungu na mtume, watakae wadhalilisha wamemdhalilisha Mungu na mtume. Kwa hivyo katika kazi kubwa ambayo tunakimbizana kuzifanya ni kurudisha ile personality ya mashekhe, hadhi ya mashekhe, haiba ya mashekhe, wajihisi kwamba majukumu ya kuiongoza dini katika jamii ni majukumu yao na kutoa mchango wa kuweza kuielekeza jamii yetu ni kazi yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kufikia katika hilo, na hilo litakuja taratibu, sio kwamba yote atashuka kama mvua, lakini tadrijian, taratibu hadi Mwenyezi Mungu atatekeleza, atafikisha kwenye nafasi yake. Nukta ya nne katika majukumu ambayo nahisi ni mchango ambao tutakuja kushirikiana na wenzangu wote ni wadhu khutta mustakbalia liamali dawa. Lazima tuwe na plani ya dawa Burundi. Lazima pawepo plani ya dawa ya Uislamu nchini. Mwenye atakuwa Muyinga awe anaelewa kwamba plani ya dawa mwaka huyu ni kitu fulani, tunaelekea sehemu fulani. Mwenye atakuwa Cankuzo, atayekuwa Makamba, atayekuwa Cibitoke, watu tuwe na plani ya dawa, ndio tutaelewa kwa tunakwenda. Lakini hatuwezi kwenda kila mtu akiruka kwenye anataka, ndio tutatumia nguvu nyingi, lakini kupata matunda yanayotakiwa itakuwa mbali sana. Kwa hivyo ni lazima mashehe tushakuwa fasi moja, tukae chini tujifunze plani ya mustakbali wa dawa katika nchi yetu hii, vipi tutaiweka na vipi jamii yetu inaweza ikawa imara katika huyo upande, na hasa tujihimize vitu viwili ambavyo vimepotea. Cha kwanza ni itikadi. Ikieleweka kwamba yako makundi yanazuka leo ndani ya jamii, kila siku patakuja kundi, patakuja makundi. Haya makundi yanaingia na yanakuja na itikadi mbalimbali. Kama hakuna plani ya dawa ambayo imerakiz sana fil janib al-i'tiqadi, Kesho tunaweza kuwakosa Waislamu wakapoteza misimamo yao pasina sikujua. Kwa hivyo ni lazima tuhaki sana hicho kitu. Na jambo la pili, aljanibu akhlaqi, upande wa tabia. Tuweke plani kitabia, namna inaweza kuwabadili Waislamu wakabadilika, wakarudia katika mfumo na utaratibu wa maisha yetu ya dini ya Kiislamu, kwa sababu hizi ni kazi za mashehe, ni lazima zifanyike ili Uislamu urudi katika nafasi yake. Jambo la tano katika yale majukumu ambayo nahisi tunatakiwa kuchangia ni kuweka plani ya kazi za amalul masajid. Misikiti lazima iwe na kazi ambazo zinatakiwa wazitekeleze kama walivyoagizwa na dini. Leo misikiti inajua kazi ni kusimama tu na kutangaza Waislamu jitoleeni, lakini ziko kazi dini iliziweka za misikiti, na hizo kazi misikiti dini iliweka ni lazima zisomeshwe, zifanywe semina, ifanywe vikao mbalimbali vya kuwakusanya wanaosimamia misikiti kufunzwa a'malul masajid. Kazi za misikiti ni hizi, wazisome, wakishazielewa waende kuzitekeleza katika misikiti yao. Ni katika njia ya kuijenga jamii. Misikiti haitoelekea kama haikufunzwa kazi za misikiti zijulikane na watu wazitekeleze, ili jamii iweze kurudia kwenye nafasi yake. Ikieleweka kwamba msikiti ndiyo kituo cha kwanza cha jamii ya Kiislamu na ndiyo nafasi ya kwanza ya malezi ya Kiislamu. Kwa hivyo zile kazi za misikiti zikitekelezwa, bila shaka jamii itarudi nafasi yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ataturahisishia tupige hatua inshallah, hiyo kazi iendelee inshallah. Katika kazi ambazo pia tunafikiria kuzitolea mchango ni vizazi vyetu ambavyo wanaisoma dini ya Kiislamu, wanayesoma elimu ya Kiislamu kwenye masomo mbalimbali Burundi. Hivi leo kila mtu akija anafungua madrasa anavyotaka, anafungua madrasa, lakini wale watoto wa Burundi wale wanasomeshwa nini hatujui, wanapewa fikra gani hatujui. Sasa hii nchi yetu si ya Kiislamu ituwekee programu ya dini. Ikiwa Baraza Kuu la Masheikh ndio chombo kikubwa cha jamii upande wa elimu ya dini, ni lazima kutazama utaratibu wa kuwekwa program na manahiji ilmiya lilmadaris alqurania, program ya masomo ya dini ya Kiislamu kwenye nchi ya Burundi, ili masomo yote yatayekuja waambiwe program ni hii, somesha haya, asije kuwa anapoteza muda kwa watoto wetu, kumbe anawaambia mambo ya sofa au anatupotezea watoto. Hatimaye tunapata generation yenye malezi mabaya kwa sababu hakupata program nzuri imejengeka kwa muundo safi kwa ajili ya maendeleo ya jamii ya Kiislamu. Hili ni katika mambo muhimu sana ambayo napenda tukae mashehe kama mashehe sote kwa pamoja tuchangie fikra, tuhakikishe ili jambo lipo katika maisha yetu. Iwapo tutalimaliza alhamdulillah, kama halikuwezekana hata watakuja baadaye, lakini liwe katika program ambayo tumeona inafaa kuwekwa katika orodha ya aulawiyat, mambo ambayo yanatakiwa kuja mbele katika jamii ya Kiislamu. Jambo la saba katika mambo ambayo tunaona yanatakiwa, na hapa tunatoa shukurani za dhati kwa viongozi wa Baraza Kuu la Masheikh ambao wamepita, wameondoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipe kila la kheri. Kuzagaza au kueneza usimamizi wa Baraza Kuu la Masheikh nchi nzima, kwa sababu yako matatizo yanahitaji ili baraza. Leo dini ya Uislamu imeshatubainishia kuna wanawake wengi hawana mawali na wanataka kuolewa. Kuna kesi nyingi za Waislamu sehemu zote. Ikiwa Baraza Kuu la Masheikh litakuwa ni hapa hapa Bujumbura, alafu wanataka binti aolewe Makamba, Cankuzo, hana walii wa ndoa. Kiongozi wa dini ndio ni walii wa yule asiyekuwa na walii, kama alivyosema Mtume. Kwa hivyo walii wa ndoa wa yule aliyekuwa huko ni wale ambao wameteuliwa na kadhi.
Manaibu wake mikoani, wale ndio watasimamia zile ndoa za wale wasiokuwa na mawali, na wale ndio watasimamia kesi za mirathi na mambo ya ndoa ya wale wasiokuwa, yani ya wale wenye matatizo baina yao. Sasa sisi katika muono tunakuja kuhakikisha hilo jambo ambalo waliacha wameliasisi kwa kuzagaza au kwa kuweka mawakilishi wa Baraza Kuu la Masheikh mikoani sawa na katiba iliyokuwa, na tutasoma katiba mpya inavyosema kuhusu hili jambo, na pia pawepo shurutul amal au protocol ya gisi kazi inastahili kuwa, kwa sababu kadhi anapokuwa hata kama kipengele akikutajwa kwenye katiba lazima pa protokoli kazi atazotumika, paweke kitu kama hicho kinachoitwa protokoli ya kazi ya namna gisi atakuwa na wasaidizi wa kutekeleza hili jambo sehemu zote mikoa yote ya Burundi. Kwa maana hiyo kwamba ni kusambaza ofisi ya kadhaa nchi nzima kama walivyosambaza ndugu zetu, na pia kuhakikisha tumeleta siasa ya kuwakinisha Waislamu kutokubali kufungishwa ndoa pasina kupitia kwenye ofisi ya kadhi, kwa sababu ya matatizo mengi yanayotokea ndani ya jamii. Mtu anafungisha tu ndoa usiku haijulikani, kesho anamkana mwanamke. Kumbe tuanzishe siasa ndani ya jamii, ndoa zetu zisimamiwe na makadhi, ndoa zetu zisimamiwe na wasimamizi wa ndoa. Ikiwa ni kwenye mkoa, yule atawateua na yeye wasaidizi wake kwenye mazoni wasaidie, ndoa imefungishwa na mtu maalumu. Na hiyo pia itakuwa ni njia inaweza ikasaidia hata uchumi wa kuendesha baraza. Iwapo patakuwa mtu ana sherehe zake za kufunga ndoa au sherehe zake za kitu fulani, akiwaona wahusika, patakuwa mukabili ndogo, kitu kidogo atakiacha pale kwenye ile ofisi, kinaweza kuchangia kuja kuimarisha ofisi na kuendelea katika kazi zake. Kwa hivyo katika kazi ambazo tutakuja kuziimarisha ni ile suala la kuzagaza wasimamizi wa majukumu ya Kiislamu kuhusu upande wa mambo ya ndoa na mambo ya kesi hadi sehemu Waislamu wao. Ni kweli tunaweza kumweka mwakilishi mkoani, lakini yeye pia atakuwa na utaratibu wa kuwa na wakilishi wake ambao watasimamia masuala ya ndoa ya Kiislamu, ili ndoa za Kiislamu mithali leo wakiwa na matatizo wakienda serikalini inawarudisha hapa, ndoa ya Kiislamu nendeni COMIBU. Sasa ndoa yenyewe hatujui hata kesi ilifungwa, tutakuja kuikata kesi hiyo. Ndoa yenyewe hatujui ilikujaje. Kumbe ni lazima ndoa zote zipitie kwa wale wawakilishi, zijulikane na pawe takwimu, pawe yani kitabu ambacho kinaandikwa ndoa za wenye kufunga zote, kama ni komini, kama ni ndani ya zoni zinajulikana, Waislamu fulani na fulani ndoa zao ni kadhaa na aliyesimamia ni fulani, kitabu kiwepo. Ile jambo insha Allah tunataka kuwa litakuwa katika kazi zetu ambazo tutakuja kuzitekeleza Allah akipenda. Katika jambo la nane, jamii yetu inahitaji mafunzo, rafu tawiya alijtimaiya. Katika jamii zetu tunahitaji mafunzo ya Uislamu yaenee mpaka chini. Ni kweli mashekhe wanatoa madarasa msikitini, ni kweli mashekhe wanatoa madarasa kwenye mitandao, lakini kuna mafunzo yanatakiwa ndani mpaka yawafikie watu kwenye vikao, kwenye mabaraza zao. Sasa ili suala la kuzagaza mafunzo ya jamii mpaka ndani ya jamii, watu wote waelewe hilo jambo, ni kazi ya mashekhe, na hilo wanaweza kalifanya kupitia mashaallah vyombo hivi vya habari, katika kuwatembelea mashekhe, katika kuanzisha program maalum. Mfano, tunaanzisha kipindi cha familia ya Kiislamu. Tayari nukta zimeshapangiliwa zinazotakiwa kuelezwa, wanapewa mashehe, mnawatembelea na kamera zenu, kila shekhe anazungumzia sawa na kipeo chake au kipaji chake kuhusu masuala ya familia. Masuala haya tukiyafanyia mathalan muda maalumu, miezi mitatu, tuna sakata la familia, tunazungumzia suala la familia miezi mitatu. Ikimalizika Tunafanya kitu kama musabaka, na mtatusaidia waandishi wa habari. Musabaka, masuala yanapita mjamii vile vile, ili waulizwe kama jinsi walivyokuwa wanashereheshewa, alafu wanajibia, tuone upeo wa aljamaa wetu katika kuielewa dini yao. Kwa miezi mitatu kile kipindi kikimalizika na musabaka umepita, tunapata resulta ya elimu ya jamii yetu kwenye dini yao. Hiyo mada inahama, tunaingia kwenye masala nyingine, biashara mathalan. Vipengele vya biashara vinazungumzwa, mitandao inazagaza, mashaallah Waislamu wanafuatilia. Baada ya miezi hiyo inafanywa musabaka. Inshallah Allah akijalia tutakuwa tunapata ingalao zawadi ndogo ndogo za kuwapa watakuwa wanafaulu kwenye misabaka. Tutafanya kampeni kwa Waislamu, wao wanajaribu kupata zawadi. Wale wanaofaulu kwenye misabaka wanapewa zawadi. Tunafanya musabaka tena masuala maisha ya biashara Waislamu, Kiislamu. Tayari baada ya muda ukimalizika, wale ambao wamefaulu kwenye musabaka wanapewa zawadi. Baadaye tunahama kwenye kitu kingine, mathalan tunaweza kufikiria kitu chochote katika masala za dini ambazo zinahusu maisha ya Kiislamu, mathalan maisha ya uke na ume, alhayatu zawjia, maisha ya uke na ume. Watu wanakaa wanafunza mafunzo ya uke na ume ni kadha kadha kwenye mitandao, inazagaa miezi mitatu minne, ikiisha musabaka na zawadi zinaandaliwa, watafaulu kwenye musabaka wanapewa zawadi zao. Kwa hivyo ni mfumo tumeona unaweza ukajalia mafunzo ya dini ya Kiislamu yakaenea ndani ya jamii, watu wakaishi na wanaijua dini yao. Pia tunaweza kusema tunafunza itikadi mbovu, mu'taqadatul batila. Mashekhe wanabainisha mu'taqad mbaya kwenye mitandao na msikitini kwa kipindi maalum, halafu baadaye tunafunga na musabaka. Matokeo ya musabaka yanatuonesha kwenye jamii yetu imefikia kielimu kuhusu dini yao. Hiki ni kipengele ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia kuja kukisimamia ili tuweze kuinua mustawa wa ueleo wa jamii yetu katika jamii, katika kuishi. La tisa ni kazi za kidini ambazo zinahitajika, tahdidu ansibati zaka. Leo kuna watu wa zaka hawajui tutatoa ngapi, kila siku simu, shekhe, hivi zaka ni ngapi tunatoa? Ni lazima baraza kuu la mashekhe wakae wapangilie. Kwa Burundi leo mtoa zaka anatoa zaka akiwa anamiliki pesa ngapi? Na Allah akijalia kitengo kama alivyokisema Mheshimiwa Kadhi aliyostaafu, Baitul Mali ishakuwa tayari imeteuliwa au imeundwa. Si tunaunda au tunaweka nisab, yani vipengele au viwango vya kutoa zaka, tunaipa Baitul Mali isimamie kuzikusanya zile zaka kwa Waislamu. Ingawa kwamba hicho kitengo bila shaka lazima kiwe karibu na mashekhe waone yanaendelea, lakini kuweka nisabu zaka hasa ndio kazi yetu kubwa, kuweka hiyo nisabu. Alafu kuna kafarati, kafara za kidini mtu anatakiwa atoe. Ameapa kiapo ambacho anataka kwenda kinyume na kiapo chake, dini inaomba atoe kafara. Zile kafara lazima zikadiriwe. Kafara ya kiapo ni ngapi? Ni kitu gani atafanya mtu? Ikadiriwe, na kama patakuwa malipo atalipa ya ile kafara yake iwe imekadiriwa. Ni baraza la mashehe ndio litakadiria makadirio za kafara za Waislamu wanaostahili kutoa iwapo watakuwa wameingia katika makosa yanayohitajika kufanya kafara. Kwa hivyo hivyo ni katika vitu ambavyo tutakwenda kuvikadiria na tuvikabidhi katika sehemu itakuwa inahusika insha Allah. Pia katika vipengele ambavyo tutakuja kuhakikisha ni kipengele kimetajwa katika katiba ya kwamba inahusikana na kutazama masuala ya hija. Ni kweli naibu wangu ndio kiongozi wa baraza la hija, kamati ya hija kwa sasa. Lakini kama chombo ambacho kiko ndani ya katiba ya jamii, baraza kuu la mashehe limepewa majukumu ya kuangalia masuala ya hija. Kwa hivyo litajifunza pia baraza kuu la mashehe vipi utaratibu wa hija unaweza kuwa mzuri, wenye kuboreshwa katika hali ya kuwapunguzia Waislamu wanakwenda hija uzito Na pia katika kuweka mikakati bora zaidi ya kusafisha hiki kitu katika jamii yetu kwa mustawa wa uongozi. Na la mwisho kabisa, Baraza Kuu la Mashehe sawa na katiba iliyopo inajumuisha baraza mbili katika utendaji wa kazi, na ni katika uwanja wa Baraza Kuu la Mashehe kufanyia kazi misikiti na ndugu zetu maimamu. Kwa hivyo Baraza Kuu la Mashehe itakuwa kama katikati ya kutafuta namna hizi kamati zote au baraza zote zinaweza zikafanya kazi kwa ushirikiano wa pamoja baina ya misikiti, baina ya maimamu. Kwa hivyo Baraza Kuu la Mashehe itakuwa ni kama kati ya hawa wawili katika kuendesha gurudumu la maisha ya jamii insha Allah. Kwa kifupi, haya ni katika baadhi ya yale ambayo tunafikiria kuja kuchangia kwenye baraza letu na kwenye jamii yetu kwa jumla, ili jamii ya Kiislamu ipige hatua kwenye maendeleo kama anavyofanya Mheshimiwa Mufti, lakini pia tupige paa kwenye maisha ya kiroho ambayo ndio dini yetu kwa jumla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba aturahisishie haya na awe mbele katika kutuelekeza na kutuonyesha njia ya yale ambayo tunastahili kuyafanya, atupe ilhamu kabla ya maamuzi ambayo tunataka kuyafanya insha Allah. Kwa uwezo wake tushirikiane kwa pamoja bila kuwa tumemwacha yote nyuma insha Allah. Acha nimwachie ndugu yangu naibu wangu, na yeye labda katika sakata hili la yale ambayo tutakuja kushirikiana pamoja naye, kuna kitu labda anaweza kuwa nimekisahau sikukihudhurisha, anaweza akakichangia, alafu tufunge kikao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda inshallah.
Sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Kadhi kwa sasa, Mheshimiwa Kadhi ametangulia, wajumbe wote mliopo hapa, kila mmoja sawa na heshima yake. Nimshukuru Kadhi kunipa nafasi, na angekuwa pia hajakosea kama asingenipa nafasi, kwa sababu ni kiongozi, na baada ya kuzungumza kiongozi labda mudakhala fulani au iktirah fulani na hivyo, na hakukuwa ulazima sana wa mimi kuzungumza, sawa na yale amefikisha, sawa na yale amefikisha kadhi ametangulia. Waarabu wana mfano unasema kullu tariqi yuaddi ila Makka, kila njia inawafikisha watu Maka. Yale yametangulia kuzungumzwa na haya, ukitazama ni kiasi tu ya kuyafikiria, kuyaweka, kuyatayarishia njia na kumwomba Mwenyezi Mungu taufiki ya yao yaweze kufika insha Allah. Kwa hiyo nitakuwa sina la kuzidisha, nitakuwa sina la kuzidisha. Jamii yetu inaeleweka, ni kiasi tu ya kujielekeza sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuziweka zile juhudi, kuzikabidhi mikononi kwa Allah aweze kuzipa taufiki, jamii iweze kufanya nini, jamii iweze kutembea. Kwa hiyo waheshimiwa, sawa na muda, mimi nitakuwa sina mengi ya kuzungumza, labda nirudishe sauti kwa ndugu yangu Kadhi, anaweza kuwa na utaratibu wa kufunga kikao, nani aombe dua, nani afanye hivi, insha Allah. No.
Kabla hatujaingia hapa kwenye kikao, Mheshimiwa Mufti amenipigia simu akaniambia kwamba samahani, kwa kweli majukumu ambayo Mwenyezi Mungu ametupa ni kuyabeba yalivyo. Nilikuwa nijiunge na nyie, lakini kuja kwangu Muyinga nimebanwa na shughuli zingine ili nisiwezi kufika mapema kwa kushirikiana na nyie, lakini insha Allah nina imani kwamba mambo mtaendeleza vizuri, kwa sababu sina mashaka yoyote kwa hilo, na mshauri wake mkuu yuko hapa, tuko pamoja naye katika haya, na imani kwamba ameona gisi mambo yanaendelea na amekwisha kwa usalama, alhamdulillah. Na sote ni kitu kimoja kama nilivyosema, mashekhe wakiwa wametoka kwenye nafasi hii ya kadhi na naibu kadhi ni mashekhe, na kesho hawa ni mashekhe katika baraza kuu Na pengine wakawa ni katika wale wa kwanza kwanza kutoa maoni na mchango katika haya yote ambayo nimezungumzia hapa insha Allah. Kubwa tu tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sote kwa pamoja tusimame mguu kwa mkono kwa mkono, tuungane pamoja na mufti wetu katika yale ambayo yatakuja kuitengenezea jamii yetu heshima na hadhi katika hii nchi, kwa sababu heshima na hadhi kila siku yule mwenye kuitafuta ndiye anajivika. Kama ulikuwa unahitaji kuwa na hadhi alafu ukaivua hadhi yako, mwingine hawezi kuja kukuvika. Kwa Allah tujalie, tujiunge pamoja, tuendelee kwa umoja wetu insha Allah, ili tuweze kufikia katika malengo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituagiza, na hasa tukitembelea kauli yake Mwenyezi Mungu baada al-iyadhi bihi minashaitani rajim, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Allah anasema saidizaneni kwenye mambo mazuri na uchamungu, saidizaneni katika yale yote ya kumtii Allah, wala msisaidizani katika yale na uchamungu. Yani albirru wattaqwa, haya maneno mawili yakizungumzwa huwa wakati mwingine yana maana moja. Ikija bir mahala pake pekee ina maana ile ile ambayo takwa itakuwa nayo, lakini akija yote mawili yamechangana yanakuwa na tofauti. Albirri inakuwa inafasiri maneno mambo yote mazuri anayoyataka Allah, na takwa inakuwa inafasiri mambo yote mabaya Mungu anakataa. Kwa hivyo saidizaneni kwenye mambo yote Mungu anapenda, na pia katika kuacha mambo yote mabaya Mungu anakataa. Tukiwa katika hivyo tutafika vizuri insha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie.